Taarifa kutoka nchini Sudan zinasema waziri mkuu aliyepinduliwa na jeshi mnamo siku ya Jumatatu, Abdallah Hamdok, amerudishwa nyumbani kwake na ulinzi mkali umewekwa. Kwa mujibu wa wasaidizi wake, Hamdok yuko nyumbani kwake pamoja na mkewe. Lakini pia maafisa wa usalama wamewakamata wanaharakati watatu maarufu wanaopigania demokrasia nchini humo. Hayo yanajiri wakati waandamanaji wakiendelea kufanya maandamano kwenye mitaa mbalimbali nchini humo, wakizifunga barabara na kuchoma moto matairi kupinga mapinduzi ya kijeshi. Jumuiya ya kimataifa nayo imeendelea kulani kisa cha mapinduzi hayo. Marekani tayari imeshazuia kwa muda msaada wake wa dola milioni 700 kuelekea nchi hiyo ya Sudan. Ujerumani kupitia waziri wake wa mambo ya nje Heiko Maas imetaka serikali ya kiraia irudishwe haraka, ikisema bila hatua hiyo kuchukuliwa, Ujerumani haiwezi kuendelea kutoa msaada wake chini ya mazingira ya sasa. Mapinduzi hayo yametokea miaka miwili tu baada ya mpango wa kugawana madaraka kati ya wanajeshi na raia kufuatia wimbi la maandamano la Aprili mwaka 2019 lililomuondoa madarakani kiongozi wa muda mrefu Omar al-Bashir.